Hakuna ushirikiano kwa wasanii.
Hakuna ushirikiano.
Ushirikiano kwa wasanii hakuna.
Okay.
Hili ni tatizo ambalo mpaka leo, unajua hii ni tatizo ambalo mpaka leo ukiangalia hii inakwenda siku ya 9 ya 10.
Ndio.
Ukiangalia wasanii wamekaa kimya.
Na kweli uko sahihi unachozungumza.
Wasanii wamekaa kimya. Matonya ni kaka wa wasanii wengi. Matonya ni mwalimu wa wasanii wengi. Kuna wasanii wengi wamejifunza kupitia kwa Matonya.
Kweli.
Kuna wasanii wengi wameshawishika, wameshawishiwa kuimba mziki na Matonya. Kipindi hicho Matonya ana hiti Vaileti, kipindi hicho ana hiti Taxi Bubu, ngoma ambayo ilitrendi sana.
Ilitrendi sana,
akaja akahiti na ngoma moja ilikuwa inaitwa Dunia Mapito. Kipindi hicho Matonya ni star kweli kweli, kila mtu alikuwa anatamani kuwa karibu na Matonya. Kipindi hicho anahiti na Anita.
Ndio.
Kila mtu alikuwa anatamani kuwa karibu na Matonya. Leo hii kaka yenu anapata matatizo makubwa kama hivi, nyinyi mnapiga kimya, mnalingia ustaa mlioko nao sasa hivi, mnalingia vipato mlivyokuwa navyo sasa hivi, mnamwacha, mnaacha kufanya utu, mnazungumzia matatizo yake. Kaka, huu ndio ubinafsi mkubwa mno ambao unaonekana.
Unadhani tatizo liko wapi hasa? Kwa sababu tumeona wasanii kukaa kimya swala kama hili kubwa. Unadhani wewe tatizo liko wapi haswa?
Mimi nitaendelea kusema na kusema na kusema, na sio leo tu nimesema.
Okay.
Wasanii wetu wa Bongo Flava ni wanafiki.
Tatizo ni unafiki.
Wasanii wetu wa Bongo Flava ni wanafiki mno. Wanamkimbilia mtu, wanamsujudia mtu akiwa anacho.
Okay.
Akikosa wanamwacha. Na sio wasanii tu. Ni tatizo kubwa la watu weusi wa Afrika.
Kwa ni tatizo kubwa. Mtu akiwa nacho,
Huwa akiwa nacho mnatengeneza naye ukaribu. Lakini mkiona huyu hanacho kafulia, mnamwacha. Kaka, haya ni matatizo makubwa. Kwa wenzetu ambao wameendelea mataifa ya mbele, wakiona mtu pengine ana changamoto, wanamfuata, wanamuuliza, bwana we, nini tatizo? Mbona uliwahi kuwa mkubwa sana? Kitu gani kilikufelisha? Kwa nini unaingia kwenye mambo haya? Matonya ukiangalia anapewa sifa nyingi, huwa anazisikia ambao sio nzuri, ambao zinamuhusu. Huo ni ukweli.
Huo ni ukweli.
Umeona? Tunasikia sifa nyingi, sio maana unaweza kaenda baa, kanywa vinywaji akakuachia msala wewe. Umeona? Ni vile tunavisikia. Lakini kuna muda mwingine, je, hayo matatizo mlishaye kumkaa naye mkamuuliza, ndugu yetu, kitu gani kinafanya ufanye haya? Una shida gani? Lakini hata kama hamjawahi kumuuliza, huyu ni msanii wa Tanzania, anaiwakilisha Tanzania. Doa linaingia kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava ya Tanzania.
Ndio.
Mtakuwa mumtoe hapa. Hizi ngoma ambazo zinaonekana muda mwingine matatizo ya aibu aibu haya, basi ayafanyie ndani, sio nje. Yaani sikiza nikwambie bwana, wenzetu kama wa Nigeria wana ushirikiano sana.
Wana ushirikiano sana.
Msanii wao au mtu wao yoyote, hata kama sio msanii, apate tatizo ndani ya nje ya nchi yao, basi watampambania atoke kwenye huo mtihani.
Okay.
Nje ya nchi yao, kwa sababu wanaamini Nje ya nchi ukipata tatizo ambao baya kama hili, unaamini ya kwamba hii inatia dosari nchi.
wana umoja. Nchi.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo wanakupambania utoke kwenye kuizalilisha nchi yako. Sio umeona? Kwa hiyo tunaelewa pengine ya kwamba Matonya ana matatizo yake, lakini watakuwa mpambane kwanza sasa hivi. Kwa sababu hii inatia doa tasnia yenu, msanii wa Bongo Flava ambao ni mziki wa Tanzania.
Tumeona pia H Baba ameposti kwenye ukurasa wake kuwataka watu wamsaidie Matonya. Lakini cha kushangaza hakuna reply yoyote, hatuoni chochote ambacho kinaendelea kumsaidia Matonya.
Ndio huo unafiki ambao nauzungumza.
Okay.
Juzi nilizungumza kitu kidogo kwamba wasanii wa Bongo Flava mnachofanya sio sawa. Matonya ni kaka yenu. Umeona? Huyu Matonya kuna kipindi alikuwa ndio Diamond kama wa sasa hivi. Alikuwa kama Alikiba wa sasa hivi, ama Harmonize wa sasa hivi, ameshafanya mambo makubwa.
Ameshafanya mambo makubwa. Ndio.
Matonya alikuwa star sana.
Sana.
Kapata mtihani, mnamwachaje mwenzenu kaka yenu?
Mnamwachaje chambali hao wasanii wa sasa hivi? Nyie wa zamani ambaye mlikuwa ndo ndugu yenu, mnaenda kwenye ma event mbalimbali, mashow mbalimbali mnafanya, mnamwachaje mwenzenu?
Sio kwa Matonya tu, tumeona vimetokea sana kwa wasanii wengi.
Ndio.
Kutokuwa na muunganiko mzuri.
Huo ndio unafiki wa wasanii, ubinafsi.
Kuna matabaka.
Na hichi ambacho wanakiona kwa Matonya, wanakifanya kwa Matonya.
Ndio.
Kaka nakwambia wasije wakazani kwamba wao wako salama.
Okay.
Watu wanasoma mchezo. Leo hii unakaa pembeni kwenye matatizo yanayomkabili Matonya. Kesho litakupata hata kama sio hili. Watu watakaa pembeni.
Watu watakaa pembeni.
Nimeona H Baba kazungumza na nadhani kwamba ile kauli yangu ya juzi imewafanya wasanii wengi watoke sasa hadharani. Kwa sababu mimi nimeongea, mimi sifichifichi brother. Mimi naficha hapa peupe peupe, peusi peusi. Unafiki kwa wasanii, unafiki. Nizungumza hapa ni unafiki.
Yeah, unafiki.
Kafanya makubwa Matonya, mnamwachaje? Mwataka ndugu yenu wapotelee huko? Sababu sasa hivi Matonya ukiangalia sio kama msanii ambaye ana uwezo tena kama wa zamani, anastahili msaada kwa sehemu kama hizi. Alafu issue yenyewe ukiangalia ni issue ambayo mbaya. Issue ambayo ukiangalia sio kesi ya kama mtu si kampiga kibao. Issue yenyewe ukiangalia ni issue ambayo
Inataka msaada kweli kweli.
sio inataka msaada.
Maana nakumbuka mwanzoni walitangaza ili aweze kuwa na hudhuria tu, lakini awe nje ya hiyo mahakama. Inatakiwa dola ngapi? Inatakiwa shingapi ya Kikenya?
Milioni laki tano.
Ambao sasa na milioni 10, ambao sasa na milioni 10 ya Tanzania. Na hisi kulikuwa na ukimya fulani hivi. Yani hakuonekana kama kuna chochote kinaendelea au kumpambania.
Kaka, Unafiki ndio huu, kwa sababu sasa hivi kila mtu hata ambaye alikuwa hamjui Matonya, kila msanii hata ambaye alikuwa hajawahi kuwa karibu na Matonya anakwambia kazoea huyo. Ndio mambo yake, kazoea huyo. Yaani watu haya ni matatizo makubwa ndugu yangu.
Wewe unadhani kwa nini hiki kitu tumekiona sio kwa Matonya tu, kumekuwa na matabaka sana kati ya wasanii wa zamani, na maanisha walikuwa wanawika zamani kipindi hicho na wasanii wa sasa hivi, kumekuwa na matabaka fulani. Msanii wa zamani tumeona wanapata changamoto, tumeona changamoto kwa Chidi Benz, kwa Bob Junior, tunaona kuna kama kuna matabaka fulani hivi kwa wasanii. Wewe una yani kiini ni nini hasa ambacho kinasababisha mpaka hivi vyote vinakuwa vinatokea?
Mimi ndugu yangu nitaendelea kusema pale pale, shida haipo kwa wasanii wa zamani wala wa sasa.
Ndio.
Hii shida ipo kwenye tasnia yote.
Yote.
Kwa sababu kama msanii wa zamani anapata matatizo, afu wasanii labda wa sasa hivi wanashindwa kumsaidia, lakini ukumbuke kwamba hao wasanii wa zamani wengine wapo.
Ndio.
Au sio bwana?
Na walikuwa
wapo. Kwa hiyo kama kama hao wengine wanashindwa kumsaidia, lakini wapo wale wasanii ambao Matonya kizazi chake ukikizungumzia kina MB Dogg wapo hapo, wakina Zedanto wapo, wakina TID wapo, wakina Alikiba wapo, wakina Madee wapo, wapo wasanii ambao wana uwezo wamejipata.
twende club wanaenda pamoja, bwana, twende Ndio.
Umeona, wana uwezo mkubwa, wapo ambao walifanya walitikisa kipindi hicho. Wao kwa umoja wao hawa wa zamani tu wakikaa wakisema hili jambo walisolve, hata kama ni milioni 20 hawashindwi kuipata.
Ndio. Lakini kimya.
Lakini nitaendelea kusema pale pale, wasanii wamejaa chuki na unafiki, ambao hili ni tatizo kubwa.
Tatizo kubwa,
Ni tatizo kubwa. Nimemwona Diamond nani H Baba, kuna wasanii kajaribu kuwatagi pale wakina Diamond, wakina nani, wakina nani. Sawa kawatagi, lakini ukiangalia hii issue muda mwingine
hii issue ni personal.
So mchezo.
Hii issue ni unajua, ngoja nimekuelewa unachomaanisha ni kwamba unajua kuna baadhi ya vitu sio vya kuvililia public sana.
Kwa sababu
Swala kama hilo ni swala zito, ni swala ambalo linataka utendaji.
Kabisa.
Kwa hiyo kama unafanya kitu kwa ajili ya public ili kuonekana umefanya hivi, hicho kitu kimya kimya, personal personal kumsaidia, mnamalizana.
Unamalizana nalo. Na unaweza ukawa umeangalia kwenye post ambayo H Baba amepost, lakini hakuna hata msanii mmoja ambaye amekuja ku replay comment au amekuja ku comment katika wale wote ambao wamewatagi.
Au bwana tufanye hivi.
Hakuna hata mmoja. Muona H Baba akaposti, muona Dulla Makabila akaposti. Wasanii kama watatu watatu wameposti. Lakini wameposti baada ya watu kuzungumza ukweli kwamba wanafiki wenyewe wasanii ni wanafiki wakubwa. Mnapenda kukutana kwenye raha tu.
Kwenye raha, kwenye shida hapana.
Mnapenda kukutana kwenye mabata mabata tu.
Lakini shida
Mkikutana kwenye Matatizo ndo sehemu ya kupima upendo.
Okay.
Kwenye shida. Kwamba huyu niko naye ama siko naye. Kaka, siku mimi nakwambia kweli ndugu yangu, ukitaka kumjua ndugu yako humjui kwenye raha.
Kwenye shida.
Kwenye shida ndio unamjua ndugu yako, kwenye shida ndio unamjua rafiki yako. Lakini mtu unakula naye bata tu, furaha furaha tu. Kaka, huyo kweli mtakuwa wote, lakini muangalie, je, ukipata shida atakuwaje?
Shida mtakuwa wote kwenye shida.
Mtakuwa wote.
Unajua kuna ile pole na tunafanyaje, si ndio? Sio pole tu, tunafanyaje?
Hapa tunafanyaje ndugu yangu, nimepata tatizo, tunafanyaje? Anaweza asikupe pesa lakini akakupa mawazo tu yakakusaidia. Lakini sasa leo hii unaweza ukaona ile crew yote ya Matonya ya kipindi hicho, hakuna hata mmoja aliyewahi kuposti kwamba Matonya, nakwambia hakuna. Ndiyo kula kwa Matonya kuzungumza kana matunda maalum ndani unaoingiza.
Hakuna.
Hakuna hata mmoja ambaye alishawahi kuposti. Hakuna.
Inaumiza sana. Una nini cha kuambia wasanii? Swala kubwa kama hili limetokea, wanaonekana kuwa wako down sana kwenye kufuatilia swala kubwa kama hili, kumpa support msanii kama Matonya.
Wasanii msijione kwamba nyie mko sawa sana. Lakini msimhukumu Matonya kwa hiki ambacho kimemtokea kule Kenya.
Okay.
Msimhukumu Matonya kwa kile ambacho kimemtokea kule Kenya. Hii ni dunia tu. Ni duara hii. Inaweza kapiga shwa ikaja ikakuta wewe. Mimi kila siku nazungumza kwamba wasanii hamko salama.
Wewe.
Mtego ambao wameupata Matonya kule akaingia kanasa, hata wewe unaweza kukukuta.
Ndio.
Sasa hivi wasanii wanategeshewa wanawake. Uone hiyo? Unaweza ukategeshewa tu mwanamke ukashindwa kujizuia. Umeona? Au sio hicho ambacho kinaweza kukukuta.
Ndio.
Unaweza ukapata jingine lolote. Watu wakakuangalia tu. Lakini hapa ndio sehemu ya kupima upendo wenu.
Ndio.
Hapa ndio sehemu ya kuweza kupima umoja wenu. Mkishindwa hapa, mkifeli hapa,
Kuna changamoto hapo tayari.
mmeikosea hata tasnia ya Bongo Flava.
Ndio.
Mmekosea upendo wa nchi yetu, sababu nchi yetu sisi ni ya upendo. Kwa hiyo mtakuwa wamefanyaje? Wamekosea. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ya wao kujipima. Watoe tofauti zao, waache ubinafsi. Wahakikisha wanamsaidia Matonya.
Ndio.
Matonya ni legend, narudia tena, legend wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ukizungumzia hit song ambazo alifanya kipindi hicho Matonya, mzee, Matonya kwa star mzee.
Matonya ni sio star tu, icon yule.
Star bwana.
Yaani moja kati ya watu ambao wazito wa mziki wetu wa Bongo Flava.
Anita, Anita wangu, lele lele.
Asukuma sukuma ili siku ziende rudi nyumbani.
Hizo ngoma ukizipiga mpaka nakwambia, ukisema watu walishasema sana eti Violet simpati tena. Yaani hizo ngoma ukizisikiza mpaka sasa hivi bado hit song.
Bado ni hit song.
Hit song. Na ndio maana sisi watu kama sisi tunapenda mziki wa zamani.
Of course yuko sahihi. Kuna baadhi ya klabu pia. Kuna baadhi ya klabu, acha klabu za huku mjini. Unajua Dar es Salaam ni klabu ambazo wanatumia sana mziki wa sasa hivi ambao una hit sasa hivi. Mimi nishai kuhudhuria kuna baadhi ya klabu za mkoani. Wewe tu jaribu kuangalia klabu za mkoani, unakuta nyimbo kama hizo ndo nyimbo hii zinapigwa, yani mpaka balaa,
Zina kaka nyimbo, mimi narudia nakwambia hivi, ngoma za Matonya hazichuji.
hazichuji.
Ngoma za zamani hazichuji.
Nenda Shinyanga, nenda Kahama, nenda Tanga, nenda Mtwara, utaziona hivyo vitu.
Unajua kuna namna mashabiki wanashindwa tu kujua namna gani ya kuweza kulisaidia ile. Lakini mashabiki wanaweza.
Hivi nikuulize swali moja. Hivi unajua kwa nini wasanii wa zamani wanapiga show sana mkoani?
Ngoma zao zinaishi na bado mpaka sasa hivi wana trend kaka.
Kwa nini wanapiga sana mkoani? Kwa nini ni mara chache sana kumwona msanii wa zamani anapiga show Dar es Salaam?
Ndio nakwambiaje, wasanii wa zamani wanapiga show nyingi mikoani kwa sababu mziki wao unaishi mpaka kesho. Mjini ni sehemu ambao watu tunafata sana vitu vya trendi trendi. Sio, unanielewa?
Mjini tunafuata hawa wasanii ambao wana trend wiki mbili na kupotea. Lakini kwa wale ambao wanasikiliza mikoani huko ndani ndani, wasikia chaka tu chaka, wale wanafata mziki unaoishi. Na kwa ndio maana kwaona leo 20% anaenda anapiga show mkoani. Zedianto anapiga show. Watu wa vijijini bwana, kuna vitu vyao ambavyo wanavipenda. Leo hii mtu wa kijijini ukimwambia Sasampa anaona huyu anaimba vitu gani? Sababu Sasampa ni msemo ambao una trend mtandaoni.
Mjini, mjini.
Sasa chambali mjini tu, mtandaoni.
Mtandaoni.
Mtu yuko chaka tu chaka huko, hata network hamna vizuri, unamwambia Sasampa, anaile Sasampa maana yake nini? Anauliza.
Ndio.
Unamwekea si nyimbo si zinaimbwa kaka, nakwambiaje, watu wa vijijini kuna ngoma ambazo hawawezi kuzisapoti. Anasema vibaya, lakini Matonya muziki wake utaishi. Na kama mashabiki wangepewa fursa ya kuchangia hiyo pesa, kungekuwa na utaratibu wote, hii deni kweli limeshaisha.
Kwa ishaisha. Mashabiki wenyewe
tayari wameshamaliza. Legend. Huyu ni mtu ambaye anatakiwa kuheshimiwa. Mtu kama Matonya anatakiwa kuheshimiwa.